Alhamdulillahi alladhi jalla ulahu ma lana rabbu siwahu kulla man haza ridahu haza fil umri al-arab. Rabbuna Allahul karimun daimun hayyu qadimun abdaa al-kauni al-azim mudi'an fihi al-ajab mudi'an fihi dalilun annahu Allahul jalil. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyin khairul wara ar-rasulul mujtaba. Ma lilmuslimina siwaka hisnun idha ma durru massahum wa naba. Walau hafidhu sabilaka kana nuran wa kana minan nuhusi lahum hijaba. Wa usalli wa usallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Fa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna man ittaqa Allaha waqahu wa man tawakkala alayhi kafahu wa man shakarahu zada. Ayuha al-ikhwa fil iman, baada ya kumhamidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana ndani ya siku hii adhimu kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake. Rehma na amani zimuendee kiongozi wetu mbora wa viumbe wote, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma hizi na amani azipeleke kwa masahaba zake na watu wote wema. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako suala zima la kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunako swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku tukiwa na yakini kwamba yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamuokoa, na yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atakayemtosheleza katika mahitaji yake. Na yeyote atakayemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia katika yale anayoyafanya au katika yale ambayo anayoyahitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma binisbati almawdu' allati sawfa natahaddathu ilayha alyawm, wa huwa intabih ayuha ash-shabu almuslim fa inna mustaqbalaka fil khatar. Kwa upande wa maudhui ambayo tutakayoizungumzia ndani ya Ijumaa hii ya leo, Anasema katika kichwa chake cha habari kwamba zinduka ewe kijana wa Kiislamu, kwa sababu mustakbali wako umo ndani ya hatari. Katika kumzungumzia kijana ambaye amezaliwa kutokana na misingi ya Kiislamu au aliyekubali kujiunga na kufuata misingi ya imani ya Kiislamu kwa kumtambua Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutumwa isipokuwa ni kwa ajili ya kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na kuwaingiza katika nuru ya imani na Uislamu. Yako maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema, Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fikum quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatikum dha'fan wa shayba, kwamba ni yeye Mwenyezi Mungu pekee ambaye amekuumbeni ninyi wanadamu kutokana na kitu ambacho ni dhaifu jidda, ambacho ni maji ambayo yanayotokana na tupu ya mwanamume au tupu ya mwanamke, maji ambayo lau kama yangelidondoshwa chini basi athari yake isingeliweza kuonekana wala kujulikana. Lakini ni yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utashi wake, ni yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zake, ni yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na rehema zake akajalia kutokana na maji hayo ambayo ni dhaifu, ndiyo ukapatikana wewe mwanadamu. Lakini kwa sehemu ya pili akajalia baada ya udhaifu kuwa na nguvu, na baada ya kuwa na nguvu baadaye akakujalieni kuwa ni madhaifu tena katika hali ya uzee. Ukiyachunguza maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, utaona kwamba anazungumzia thalatha marahil raisiya allati yamurru biha al-insanu fi umrihi. Utaona anazungumzia steji tatu au hatua tatu kuu muhimu ambazo anazopitia mwanadamu baada ya kuwa ametolewa katika tumbo la mama yake. Marhala ya kwanza, huwa alladhi khalaqakum min dha'fin, kwamba amekuumbeni kutokana na jambo la dhaifu, jambo ambalo halina thamani, jambo ambalo likiwekwa katika kiganja halina umuhimu. Hapa anazungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fima yahusu an marhalati tufula, ni marhala ya utoto ambayo anayopitia mwanadamu baada tu ya kutoka katika tumbo la mama yake. Katika marhala hii mwanadamu baada ya kuwa ametoka katika tumbo la mama yake anakuwa ni dhaifu sana kiasi kwamba itamgharimu miaka miwili huku akipata chakula kutoka katika ziwa la mama yake, na wakati huu akiwa hajitambui, na wakati huu ndio wakati ambao mzazi anasimama kidete kuhakikisha kwamba mtoto wake Anapata chakula kilichokuwa bora kwa maana ya kuimarisha nafsi yake, kwa maana ya kuimarisha akili yake, kwa maana ya kuimarisha mwili wake. Na hii marhala imeanza tangu siku ya kwanza mpaka mtoto anapofikisha miaka 2. Na hii siyo lengo letu katika hutuba yetu ya leo. Ama marhala ya pili ni marhala ambayo inaanza katika umri huu wa miaka 2 mpaka miaka 7, na kutoka miaka 7 kwenda mpaka miaka 10, na kutoka miaka 10 kwenda mpaka miaka 14. Hii yote kwa ujumla wake na migawanyiko yake inahesabika kuwa ni marhalati tufula. Baada ya mwanadamu kutoka katika marhala hii, anakuja katika marhala nyingine ambayo inayoitwa marhalati shabab. Wa hadha huwa unwanu khutbatina leo. Anakuja katika marhala ya ujana, marhala ambayo inaanza tangu tu mtu anapofikisha miaka 15, umri wa kubaleghe huyu mwanadamu, hadi anapofikisha umri wa miaka 30 kwa nadharia ya baadhi ya wanazuoni, au miaka 35 kwa nadharia ya baadhi ya wanazuoni, au miaka 40 mpaka 45 kwa nadharia ya baadhi ya wanazuoni. Lakini kinachomata zaidi, kinacholengwa zaidi ni umri wa kijana. Kijana ambaye kwa nadharia ya Uislamu umri wake unaanza miaka 15. Katika marhala hii ndiyo marhala ambayo Uislamu umerakiz kwa maana ya kutilia mkazo kuwa ndiyo steji ambayo inayoleta mageuzi katika mfumo wa maisha ya mwanadamu, lakini pia.